Sisi tunasema mbele yake nyuma yetu, lakini tunasema kwamba hakuna katika sisi ambaye anasema mimi nitakataa kufa au mimi sintokufa. Kifo hakina dawa, kama vile pia vile vile uzee hauna dawa. Kwa maneno ya viongozi ambao ni manabii mitume wa Mungu, akiwepo Mtume Muhammad, anasema inna likulli da'i dawa, hakika kila ugonjwa una dawa. Wa dawa'u dhunubi al-istighfari, dawa ya madhambi ni mtu kufanya toba ya kweli, so toba ya kusanifu. Lakini alikuwa akielezea moja katika dawa zinazotibu magonjwa yote. Dawa hiyo inaitwa habatu sauda. Akasema habatu sauda shifa likulli da illa sam wal haram, kwamba zile punje punje nyeusi ni pozo la kila ugonjwa, kila ndwele, kila maradhi, zile punje punje nyeusi zinatibu, lakini zinakoma kutibu, hazitibu kifo na uzee. Hakuna dawa ya kifo wala hakuna dawa pia vile vile ya uzee. Kwa kuthibitisha hilo, kufa ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
John Pombe Magufuli, na nadhani wote mmezisikia katika vyombo vyetu vya habari. Lakini mkoa wa Dodoma uungane naye Mheshimiwa Rais, kwanza kumpa yeye mwenyewe pole kwa kumpoteza mkereketo wa chama chake mashuhuri namba 1, lakini pia kuwapa pole ndugu na familia ya marehemu Ally Yanga, lakini pia kuwapa wanamichezo wote pole na hususan klabu yetu ya Yanga. Wengi wamemwelezea marehemu, lakini mimi niseme tu, pamoja na ukereketwa wake wa Chama cha Mapinduzi, wanamichezo wake, lakini bado alikuwa ni kijana mdogo, lakini aliyeweza kuonyesha uzalendo kwa nchi yake. Nimeshangaa kwamba aliamua kutumia mbio za mwenge kuona namna wananchi katika maeneo yale wanaweza kupata fursa hata ya huduma na shughuli zingine za kijamii kama hizi za Nufaika. Mimi nilidhani analipwa, kumbe alijitolea. Hilo ni somo kwetu, namna ya kuendelea kuona ni kipi tunachoweza kukifanya katika jamii yetu ili jamii iweze kunufaika kwa namna moja au nyingine bila kusubiri malipo au manufaa yoyote. Hili ndilo linalofanya Yanga waumie. Hili ndilo linalofanya CCM waumie. Hili ndilo linalofanya taifa liweze kumlilia kupitia kwa Mheshimiwa Rais kwamba ni kijana aliyeweza kujitoa bila kujali maslahi au namna yote ile.
Na Ama kwa hakika sisi kama Yanga tumeondokewa na mshabiki wetu mkereketwa na mhamasishaji wetu mkuu kwa wale ambao tulikuwa tunakwenda uwanja wa Taifa au popote pale ilipokuwa inakwenda Yanga, huyu bwana Ally alikuwa hakosekani. Na si tu katika masuala ya Yanga, hata katika timu yetu ya taifa huyu bwana alikuwa akijitoa. Alikuwa ni mpenzi wa michezo, alikuwa ni mkereketwa wa Chama cha Mapinduzi, na hii imejidhihirisha kwamba alikuwa ni mtu wa watu na mkereketwa wa jamii. Hata kifo chake kimemkuta wakati akilitumikia taifa lake. Kwa hiyo sisi kama wanayanga, ama kwa hakika tumepoteza mtu muhimu sana. Kwenye mpira tunasema kuna wachezaji 11, lakini wa 12 huwa anakuwa nje ya uwanja kama mshangiliaji. Huyu alikuwa ni mshangiliaji nambari 1 kwa upande wa wanayanga. Hatuna cha kusema zaidi ya kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo tumeweza kushikamana kuanzia siku ile ya jana hadi siku ya leo tunapokwenda kusafirisha mwili wa mwenzetu ambaye unakwenda kupumzika katika nyumba yake ya milele. Tunawashukuru sana hasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na chama kwa ujumla kwa namna ambavyo mmejitoa. Wanayanga, niwaombe tu tusikitike sana, cha msingi ni kumuombea. Hii ni safari ya wote, yeye mbele, sisi nyuma. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana na niombe tu wale wanayanga ambao tuko katika msafara wa kwenda, tutakwenda kuungana na viongozi wetu wakuu ambao watatokea Dar es Salaam kwa siku ya kesho kwa ajili ya kwenda kumpumzisha mwenzetu katika nyumba yake ya milele.
Hamis Kisoi, katibu mkuu wa Chama cha Mpira wa Miguu mkoa wa Dodoma. Niko hapa kuliwakilisha Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF na Chama cha Mpira mkoa wa Dodoma. Kama inavyojieleza ndugu yetu Bwana Ally Mohamed almaarufu Ally Yanga, hakuna asiyefahamu mchango wake katika tasnia ya mpira wa miguu. Sisi viongozi na wapenda soka katika nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla tunaungana na ndugu jamaa na marafiki wa marehemu, ndugu zetu wa Young Africans na chama tawala, Chama cha Mapinduzi, katika msiba huu mkubwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. An jambayhi. Allahumma jafal an jambayhi. Allahumma bihaqi Muhammad, Allahumma bihaqi Muhammadin wa ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la tuadhibu. Ee Mwenyezi Mungu, katika mamlaka yako na yupo katika utawala wako. Mwenyezi Mungu katika Mungu mpokee kumpokea kulokuwa salama. Jalia kaburi lake liwe ni lake likawa shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tunakuomba msamehe madhambi yake.
Chapa chini.